Itatoa statement rasmi kuhusu Bernard Morrison. Sitaki kukaa hapa nimekwambia atarudi kesho, atarudi kesho kutwa, wakati najua kuna taratibu za kiofisi ambazo zinaendelea kati ya Bernard Morrison na Young Africans, na taarifa kamili itatolewa sababu taarifa inatokea kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Afisa habari, siwezi kuingilia majukumu ya makubaliano ya kimkataba ya klabu na mchezaji. Kwa hiyo ikifika hatua ya klabu kutoa statement, mimi nitaitwa, nitaambiwa nenda kazungumze hili.
Kuwa-accuse wachezaji kwa kile ambacho kinaitwa utovu wa nidhamu. Na kwa bahati mbaya mtu kama Bernard Morrison, Jonas Mkude, Juma Nyoso pamoja na baadhi ya wachezaji, of course wanaweza wakawa wamekuwa na changamoto kama binadamu, kama wachezaji wengine, lakini pia kuna namna taswira zao zinatumika kwenye mazingira mengine si ya uhalisia. Viongozi wa vilabu vyetu kwa kiasi kikubwa, kuna muda mchezaji anaweza akawa accused kutokana na matendo yanayoitwa utovu wa nidhamu, lakini ukipata upande wa pili unaweza usiwe ni utovu wa nidhamu. Wako wachezaji wamewahi kuitwa wana utovu wa nidhamu ni kwa sababu tu maslahi yao na makubaliano yameshindwa kutimizwa kwa wakati na wao wameamua ku overreact. Wako wachezaji wamewahi kugomea kuripoti kambini, wako wachezaji wamewahi kujiondoa, wako wachezaji wamewahi kugomea calls za walimu kwenda mazoezini kujiandaa na michezo inayofuata. Kwa sababu gani? Hawajalipwa fedha zao. Wapo wanaodai posho, wapo wanaodai mishahara, wapo wanaodai signing on fee na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kwa wachezaji hawa wa kwetu, na bahati mbaya Yanga hawajakuwa specific kusema ni kitu gani ambacho Bernard Morrison amekifanya. Kinachoelezwa ni matatizo ya utovu wa nidhamu.
Alitakiwa awe amesharejea mpaka hivi sasa baada ya kuomba ruhusa kwenda kwa Ghana kutokana na sababu mbalimbali za kifamilia, lakini sasa hajarejea, na wakimuuliza anarejea lini anakuambia kesho, kesho kutwa, lakini siku ikifika anakuwa bado hajarejea.
Ndio maana nasema
Ndio sababu kubwa ambayo wanaizungumzia wananchi.
kuna haja ya kuupata upande wa Bernard Morrison. Bernard Morrison ana akili pamoja na changamoto zake kama binadamu, anafahamu Young Africans ndio ofisini kwake, ndio kazini kwake. Huyu mtu hana ujinga wa kuondoka tu ameenda kwao na asirejee kwenye kituo chake cha kazi. Ukimsikiliza na yeye anaweza kukusurprise, anaweza kukueleza why hayuko na Young Africans, na ukimsikiliza utaona kama ana make sense.
Sasa sawa. Lakini pia mpo ukimwangalia Bernard Morrison katika msimu huu amecheza mechi chache sana, kama 5 hivi au 6. Inaweza pia ikachangia kile ambacho Askas na Young Africans, inawezekana kuna masuala ambayo wanaendelea kuzungumza. Sasa kama Bernard Morrison anaona kwamba sijatimiziwa hili, kwa nini asiamua kuchukua uamuzi kama ambao alichukua Dejan wakati huu ambapo swala lake linashughulikiwa, au akaamua kujiweka kando au akarudi kundini, kwa sababu mwisho wa siku timu inapata matatizo kukosekana na kwake yeye anaigharimu timu.
Tuna haya yote tunayozungumza ni hisia. We are not sure kwamba Bernard Morrison hayuko na Yanga kwa sababu kuna vitu hajatimiziwa. Tunajaribu kutumia history na namna na utamaduni mwendelezo wa namna ambavyo vilabu vyetu vinajiendesha, ndio maana tunaweka doubt. Maana nikasema wako wachezaji wengi sana kwenye nchi yetu wamewahi kuvishwa hiyo kofia ya utovu wa nidhamu, lakini kimsingi si utovu wa nidhamu. Kuna vitu vingi hawajatimiziwa na vilabu vyetu. Vilabu vyetu vina maneno mengi sana, yaani maneno matupu, unaweza kufikiri vilabu ni tajiri, lakini kuna uswahili mwingi sana na uongo pia sometimes ambao unaendelea wa baadhi ya ahadi kwa wachezaji. So inafika point wachezaji hawaonekani, mwalimu anawahitaji kwenye timu. Sasa swala la kuvunja mkataba ni swala la Bernard Morrison na mwajiri wake, kwa sababu mwenye kuvunja mkataba sio tu Bernard Morrison, hata Young Africans nao pia kama wanadhani ni mchezaji ambaye anawasumbua wanaweza kumvunjia mkataba. Na kuna kitu amezungumza mwalimu hapa, nadhani it makes a lot of sense kwa mchezaji kama Bernard Morrison ambaye kidogo ana historia ya mivutano hiyo inayoitwa ya kinidhamu huku nje kwenye public. Una expect kwa timu kama Young Africans ambayo imemsaini kwa mara nyingine kumrudisha kwenye klabu yake, mchezaji anamfahamu uwezo wake uwanjani na tabia zake nje ya uwanja. Ni mchezaji ambaye wangekuwa wamemcondition sana kwenye mkataba wake, hizi ruhusa za kuruhusiwa kwenda nyumbani. Utakumbuka wakati anatoka Simba, ndio maana nasema sometimes sisi tuna uongo na tuna uswahili. Wakati anatoka Simba Simba wali issue statement kwamba anapewa ruhusa ya kwenda nyumbani kudili na matatizo yake ya kifamilia na tunamtakia kila la heri huko kwenye mafanikio. Pale ulikuwa ni uswahili tu unatumika, tayari kulishakuwa na hisia na taarifa ambazo sio rasmi kwamba huyu mtu mwishoni mwa mkataba wake atapinduka upande wa pili, atakwenda Young Africans. Nao kwa sababu Simba baada na kwamba sisi tunapata hizo taarifa, it's obvious kwamba na wao wanazipata. Simba wakaona okay, kama kuna hizi taarifa zinazungumza kwamba huyu huenda amesaini Young Africans, wao wakamdrop moja kwa moja kwenye kikosi. Lakini kwa wenzetu ambao wameendelea, tunajifunza kutoka kwao, hata kama mchezaji alikuwa amesaini timu nyingine, mwishoni mwa msimu atakwenda kujiunga, bado wao wangeweza kumtumia mpaka kwenye mechi ya mwisho na yeye aka act professional na kwenda kutimiza majukumu yake. Lakini sisi tuna uswahili kidogo, tuna uongo, inatoka statement mtu ana matatizo ya kifamilia, wakati mko naye tu anakula bagia, yani yuko Coco Beach na vitu kama hivyo. Tuliwahi kuambiwa Kambole amesajiliwa amekwenda Uganda, but the guy was in town. Tunagombania gombania tu mademu huko mitaani tukipita na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Mbona jana Zesco amemtambulisha, amemsajili Kambole kwa mkataba wa mkopo wa miezi 6.
okay, mwanzoni mwa msimu wakati Yanga ana register wachezaji walituambiaje taarifa?
Ambiwa kwamba yuko Uganda ametoka
So Uganda gani huyo? Uganda yuko Kimbiji?
Kimbija Town. Sasa kabisa, lakini mpaka hivi sasa tunapozungumza Young Africans wana wachezaji watasaliwa labda na wachezaji 12, ikawa Bernard Morrison ikawa njia yake ya kupita hivyo.
Yes, hilo naweza ikawa na inawezekana kubwa. Tuliwahi kukaa hapa tukimzungumza Ntibanzokiza na tukasema kwamba Ntiba hakuwahi kucheza labda chini ya kiwango ndani ya Young Africans. Aachwi kwa sababu ya kiwango, si ndivyo? Anaachwa kwa sababu ya tabia zake za nje ya uwanja. Tuliambiwa mambo mengi ndani yake, alikuwa anahamasisha vijana wadogo kwenye migomo ya fedha na nini.
Hivi dabi ni lini? Sorry mwalimu.
Labda ya tarehe mwezi wa 4 tarehe 9 nafikiri.
Ah, na Ntiba atakuwa yuko pale pale, yuko Simba.
Kwa sisi na wao lini?
Na Liliani ana hat-trick.
Ah, okay, sawa sawa. Ah, nataka tu kukumbuka dabi ipo au msimu huu hauna dabi?
Dabi ipo, yes.
Ipo.
Kwa hiyo hata inapokuja mapendekezo ya benchi la ufundi kwa uongozi wa timu, mwalimu anaweza kusema kwenye nafasi yangu ya kwanza ya uchezaji wake hajakidhi au amekidhi, lakini tunaenda kwenye nafasi ya pili ya nidhamu yake kwenye kutimiza wajibu wake.
Ah, asante.
Unaweza kuwa umekidhi uwezo wa kucheza na kusaidia timu, lakini nidhamu yako ili kufanikisha yale imekuwaje? Kwa hiyo benchi la ufundi linatoa maoni yao. Kama situation inakwenda hivi na kwa mchezaji wa kigeni unacheza labda chini ya 10% ya mechi katika msimu, hii ni swala la kupoteza muda kuwa na mchezaji kama huyu. Kwa hiyo kama watafika kwenye kudrop mchezaji mmoja ili kumpisha mwingine, ana nafasi kubwa sana ya kuangaliwa yeye kwa kupitia tabia hii ambayo amekuwa akionyesha.
Kwa hiyo Oscar, tunasema kwamba Young Africans wanaganda la ndizi hivi sasa. Wanateleza tu kwamba mafuta na maji yamejitenga.
No, sifikiri hivyo Fatma, kwa sababu dirisha la usajili tayari limefungwa local na international, na hata hiyo idadi ambayo tunaona Yanga ni kama wachezaji 13 wa kigeni, it's not true pia, kwa sababu tayari wamesha register au wachezaji pale TFF, si ndio? Kwa sababu tayari dirisha limefungwa, lazima uwe umepeleka, kanuni zetu zinataka wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo kuna mtu atakuwa amepelekwa tu, so we are not sure ni Bernard Morrison, ni mtaalamu kutoka Uingereza ya Burundi, Bigirimana anatajwa pia au mtu mwingine yeyote, lakini so far Young Africans wanafahamu wachezaji 12 waliokuwa nao, shirikisho la soka ambao wana register au wachezaji nao pia wana majina 12, labda kwa sababu afisa habari wa Young Africans amezungumza kwamba taarifa ziko kwa uongozi, maybe ni swala la kusubiri na kuona viongozi watakuja kuwapa taarifa wananchi, na sisi kama wanahabari tutawasikiliza wao wamebakia na wachezaji gani hao 12.
Maana ambaye alikuwa anatajwa pia.